Karibu Tabora, karibu Toronto.
Unapokosa chakula, kama ni mtu, kama ni familia, kama ni taifa, utaingia katika fedheha ya kuombaomba, na hakuna fedheha kubwa kama hiyo, hata ya kukosa chakula cha kujilisha mwenyewe na ukaanza kuombaomba.
Kwa mara ya kwanza mkoa wa Tabora unapewa wenyeji wa mkutano maalum wa wanachama mtandao wa vikundi vya wakulima MVIWATA kutoka mikoa 10 Tanzania bara, ambapo mkurugenzi wa taifa MVIWATA Steven Ruvuga anaanza kwa kueleza kauli mbiu inayoleta uhai kwa wanachama ndani ya mtandao huu.
Mtetezi wa mkulima ni mkulima mwenyewe, kauli mbiu ambayo inatoa msukumo kwa wakulima kuona kwamba wana jukumu la kwanza la kujiletea maendeleo na kujipigania. Taasisi hii imejenga makao makuu yake yenyewe kwa gharama zake, yako Morogoro. Imeanzisha kituo cha redio MVIWATA FM kwa gharama zake ambacho kinatangaza katika wilaya zisizopungua 20 Tanzania. Ina vituo vyake vya mafunzo hususani katika maeneo ya mkoa wa Morogoro na vingine tumeanzisha Njombe na Manyara, lakini pia ina matawi katika mikoa yote.
Kilio kikubwa cha wakulima hawa ni kutopewa kipaumbele kwa matumizi ya mbegu na mbolea za asili. Licha ya kwamba wakulima hawa wameendelea kuzalisha mbegu na mbolea hizo kwa kushirikiana na wataalamu mbalimbali, ombi ambalo linatolewa na mwenyekiti wa MVIWATA Taifa Apollo Chamwela.
Mbegu, nizungumzie mbegu, hasa sheria za mbegu imekuwa ni shida, pamoja na jitihada hizo ambazo wakulima wanafanya kuhakikisha kwamba utoshelevu wa mbegu katika nchi yetu unajitosheleza, lakini kuna sheria kidogo ambazo zinabanabana sana kusambaa kwa zile mbegu. Kwa mfano Kiteto kule tumezalisha sana hizi mbegu za alizeti, lakini kisheria kabisa huwezi ukatoa mbegu zitoke Kiteto zije hapa Igunga ili kuwasaidia wakulima waweze kupata mbegu kwa hizo gharama nafuu, kwa sababu sheria inatubana. Sasa kama mwakilishi wa serikali, nadhani hiyo ni changamoto ambayo nimeona unaweza ukaitoa kwa sehemu yako, ingawaje ina mchakato mrefu hadi kufikia maamuzi, lakini alau sauti yetu ikafika zaidi kwa kupitia mwakilishi kama serikali.
Baadhi ya wanachama wa mtandao huu wanajivunia namna mtandao unavyowapatia ujuzi na maarifa katika maeneo mbalimbali ya kilimo chenye tija ili kuongeza uzalishaji na kukuza uchumi binafsi na taifa kwa ujumla.
Mimi mafanikio niliyoyapata, nilifanikiwa kulima mahindi, lakini mahindi hayo niliyalima kwa mfumo wa kisasa na nikayaelekeza katika mbegu, na mbegu hizo ilibidi tuweke kwenye vifungashio ili tuweze tuuze kwa bei nzuri ambayo iliweza kunipatia kipato, nikasomesha watoto, nikapata na mahali pa kuishi vizuri.
Tanzania ni moja kati ya nchi barani Afrika zenye mifugo mingi, tafsiri ambayo inawasukuma wanamviwata kuamini kuwa upo uwezekano wa wakulima wakati kutumia mbolea ya samadi tokanayo na mifugo hii endapo serikali itaungana na kushirikiana kikamilifu na mtandao huu.
Ndugu mgeni rasmi, katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi haya ambayo kimsingi yanashinikizwa wakati mwingine na matumizi ya mbolea za makemiko, yanahimizwa viuatilifu vyenye sumu vinavyoathiri hata viumbe wengine waliopo katika ardhi. Kwa hiyo tumekuwa pia tukihamasisha vikundi kuhakikisha kwamba wanatumia pembejeo ambazo ni rafiki wa mazingira. Tuna ng'ombe wa kutosha sana katika nchi hii, ndugu mkuu wetu wa wilaya mgeni rasmi, lakini tunatumiaje sasa hiyo samadi inayozalishwa na ng'ombe wetu kuhakikisha kwamba wanajaribu kuichakata na kutengeneza mbolea ambayo inaweza ikasaidia kupunguza matumizi ya kemikali, lakini pia na kuleta afya, kwa sababu taifa ambalo linakuwa na watu ambao hawana afya, sidhani kama tutakuwa na uzalishaji mzuri. Tunahitaji chakula ambacho pamoja na kuzalisha kwa wingi, lakini kiwe na afya, ili taifa hili liweze kuwa na rasilimali nguvu kazi muhimu sana ya watu wenye afya ili waweze kuzalisha.
Katika mkutano huu, swala la mbolea ya ruzuku kwa vikundi vilivyomo katika mtandao huu nalo likaibuka na kuelekezwa kwa mamlaka na wizara husika.
Kupitia mafunzo ya leo, sisi kama wakulima wanachama ndani ya MVIWATA, changamoto ambazo swala la ruzuku, huu mwaka tumeambiwa kwamba tutapewa ruzuku, lakini tutashukuru na tunashukuru kama itakuwa hivyo, kwa sababu miaka hii ya nyuma ruzuku imekuwa ikienda kwenye vyama vya ushirika, lakini kwetu sisi ndani ya vikundi ruzuku hatujaiona. Lakini tunapopewa ruzuku, ningeomba pia serikali Ituangalie kama wakulima wadogo, maana tunao uhitaji. Mtu unapojikita sana kwenye kilimo, uchumi unakuwa hauendi vizuri, kwa sababu umejikita kwenye kilimo, hivyo unaweza ukakosa hata pesa ya kujikimu mahitaji madogo madogo.
Ama hakika mtetezi wa mkulima ni mkulima mwenyewe. Pamoja na changamoto zinazowakumba wana MVIWATA hawa, bado mchango wao katika sekta ya kilimo nchini Tanzania ni mkubwa, pamoja na rasilimali ndogo walizonazo.
Kwa mfano nikufahamishe, soko la Kibaigwa limejengwa na taasisi hii. Ukienda Mbarali, soko la Igurusi limejengwa na taasisi hii, na masoko kama hayo yasiyopungua 10 katika maeneo mbalimbali mkoa wa Rukwa na sehemu mbalimbali za Tanzania. Tumeunganisha wakulima katika vikundi vya akiba na mikopo SACCOS na vikoba zisizopungua 150 katika nchi hii, na kuna SACCOS ambazo zina mtaji usiopungua bilioni 1.5 wa kukopeshana, na hii yote katika kuchangia maendeleo ya wakulima wadogo. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inajaribu kutoa sauti ya wakulima wa taifa letu ili isikike katika mataifa mbalimbali.
Maoni na mapendekezo kuhusu matumizi ya mbolea na mbegu za asili yanafika mezani kwa mkuu wa wilaya ya Igunga, Sauda Mtondoo. Kwa niaba ya serikali anazungumza na wanachama hawa.
Nimeshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, umelitoa angalizo kwamba hizi mbolea za viwandani wakati mwingine zinaharibu afya ya udongo, lakini hii ni kwa sababu labda ya kutokuwa na matumizi sahihi. Lakini tukifuata matumizi sahihi ya hizo mbolea, nadhani inaenda kutibu kile ambacho kinazungumzwa. Lakini angalizo ni hiyo kuwa na zile mbolea zetu za asili ambazo ni organic, ili tuweze kuweza kurutubisha udongo wetu na kuweza kuimarisha au kuhifadhi ile afya ya udongo. Lakini sisi kama mtandao wa vikundi hivi ambao tunafahamu haya, tunaambiwa haya, tunaelekezwa haya, tukienda kuanza kuyafanya sisi na kubadilisha mtazamo au kubadilisha ile tunasema mindset zetu na kuondokana na kile kilimo cha mazoea na kwenda kwenye kilimo cha kisasa au kilimo bora, kwa kuhakikisha kwamba tunatumia pembejeo sahihi, tunalima kwa wakati, tunahakikisha kwamba tunazingatia zile sheria zote au taratibu zote au zile kanuni bora za kilimo, tutaenda kuzalisha kwa tija. Kama ukiangalia haya maeneo ya mikoa hii yote kwa mfano ambayo leo tupo, asilimia kubwa pia ni wafugaji. Kwa hiyo ile mifugo tuitumie pia kwa zile ile mbolea kuweka wapi? Mashambani kwa ajili ya kukuza udongo kuweza kuzalisha kwa tija. Lakini tunapozalisha mbegu basi tuhakikishe tunafuata zile sheria na taratibu kwa ajili ya kuzalisha mbegu bora. Lakini pia tusisahau mbegu zetu za asili. Nalo hili ni muhimu sana. Nimepita kwenye maonesho pale, nimejaribu kuangalia na kuona mbegu ambazo tuna vikundi, kila kikundi inaonyesha kwamba tunazalisha alizeti, tunazalisha mtama, tunazalisha maharage. Kwa hiyo tuendelee pia kuona namna ya kuziboresha mbegu zetu za asili ili zisije zikapotea. Kwa hiyo kupitia vikundi hivi mimi niwape hiyo changamoto kuhakikisha tunazilinda kwa hali na mali na nguvu zote mbegu zetu za asili. Na hizi tunazilindaje? Wataalamu wapo, watatuelekeza na sisi tuweze kuona namna ya kuweza kulinda hizo mbegu zetu za asili.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.